What about kaa stima haijapita na walikuwa wanataka kupitisha katikati ya nyumba? What could you do? Waambie wapi wa compensate in terms of money. Sasa mfuasi anauliza that kampuni ya stima inataka kupitisha stima katikati ya nyumba yake na bado hawajapitisha, atafanya nini? Kabla uconsent uandikie ile document ya kuwapee right of way of live, ensure wamecompensate in terms of money. My name is Njogu, a land surveyor. Sasa tunaelewa kampuni ya kupitisha stima ambapo inapitisha stima kwako, wanakuambianga that hata hii stima pia utagain kwa sababu pia wewe utainstalliwa stima, lakini one thing, hawakuinstalli stima for free. Again, hizi line wakipitisha, maybe wanapitisha zile line za three phase. Wakipitisha zile line za three phase, wanapeleka ile kijiji ingine. Ile kijiji ingine watainstall in 1000 customers. Hawa 1000 customers, kila customer analipa 35,000. So inamaanisha hizi lines zikipita katikati ya nyumba yako, ile kijiji, ile kampuni inapata 35 million kwa sababu tumesema that mtu mmoja wana install to 1000 customers na customer moja ni 35 million. Again, wakipitisha kwako, nani shamba ambayo iko 50 by 100 imepitishwa stima katikati atawahi kubali kununua tena? Again nauliza, yes, watapitisha na pia utagain kwako, watakuinstalia for free? Hapana. Again, wakipitisha hizo lines za Kenya Power juu ya katikati ya nyumba yako, uko risk kwa sababu disaster inaweza tendeka, na tunaonanga kwa njia hizo lines za stima zikishota na hata zikitoa stima, so already uko there is a hazard, there is a danger imeletwa kwako. So iko hivi, kama wanapitisha shamba kwako, let them compensate in value, kwa sababu ile area ingine kwenye wanapeleka stima, hawa customer kila mwezi watakuwa wanawadai for the next 50 ama 100 years. Sasa shamba yako umewachwa. Nataka kwa comment section mtu anijibu. Wakati kampuni ya stima imepitisha line za stima kwa shamba, mimea, miti, mtu apande trees ikaribia waya, wanafanyanga nini? Hata huwa wakuombi ruhusa ya kukata. Unaendanga kwa shamba unakuta walikata hiyo mti, unashangaa, ai, shamba ni yangu ama ni ya kwao? Kama wakishapitisha stima zao na unataka kujenga mpaka fourth floor, ne hiyo stima itakuwa balaa, itakuwa balaa kwa sababu huwezi jenga because nini? Already washaeka stima. Ili watoke ni balaa, itabidi mmepigana. So kama hawana value na hakubali kucompensate, waambie wazunguke na barabara mpaka wafike huko, ama waambie wareroute, watumie riparian land wenye inakubalika. Otherwise lazima nini, ni vizuri kwa civic education watu waelewe that kampuni ambayo inapitisha amenities, kama ni barabara ama ni stima, huanga wako na budget ya compensation. Lakini sasa what they do, kwanza huwa negotiate, wanaendanga kwa kijiji, wanaita wanakijiji, wanapea civic education, wanaambia hata hii stima ikipita kwako pia utafaidika. So wakati twakuja, wajibikeni na mkubali ipite. Mkishakubali, that is why sasa una draw the line. Kampuni ina make faida, lakini wewe shamba yako huwezi uza, it is on danger, huwezi jenga mpaka fourth floor. Ukijenga, ukipanda mti, wanakuja tu wanakata all of a sudden miti isikaribia line zao, na nini, ile kijiji wanapeleka wana gain profit. So wanafaa kuwajibika, wa compensate in monetary value, kwa sababu hii line ikipita inaenda kuwamekia faida huko mbele, na kama si hivyo wapitishie barabara ama wapitishie mto, let them reroute. Hiyo ni ukweli, civic education. My name is Njogu, a land surveyor, na anytime you can consult me, my number is in the bio. Consultation, I charge a via phone call, I charge a consultation fee to speak with you. Thank you.